Tuna mtumishi hapa Mkuranga fanya jambo baya sana. Mfamasia ndo anagawa dawa. Dawa zipo, mgonjwa anakuja kutoka kijijini, daktari anasema mpe dawa hizi 1 2 3 4. Anakwenda dirishani anambia zipo, kumbe zipo. Alafu naomba kanunue dukani. Duka lenyewe la nani? Duka lenyewe la nani? Haiwezekani. Tutaua watu. Unajua watu hawaelewi philosophy ya mkuu wa nchi. Wao watu hawajui ni kwa nini rais wetu alitoa mgao mkubwa kwenda kila halmashauri kujenga hospitali na mafungu ya kununua dawa. Mfamasia mtumishi wa serikali, serikali ambayo mkuu wa serikali ndio alileta fedha, bado hajali wala kusikiza agizo la mkuu wa nchi. Dharau, dharau, dharau. Sio ni nini? Kujisahau. Mgonjwa anatoka Kimbiji, halafu amekuja hospitalini, ametakiwa apate dawa, apate pira la njia ya mkojo, sindano kwenye mishipa, kiwembe cha upasuaji, dawa itakayomuondolea maumivu baada ya operation. Hii ni gharama kubwa kwa mgonjwa kutoka Kimbiji. Halafu mfamasia anamiliki zote, dawa zipo zinanunuliwa na ziko ndani, kwa sababu halmashauri hii kwa mwezi inapata mgao wa shilingi milioni 66 kila mwezi kwa ajili ya dawa, na fedha zinakuja. Na bahati mbaya yake huyu mfamasia, vifaa vyote hivyo vilikuwepo pale, anamwambia kanunue duka lile la Neema Msonga. Neema Msonga mtumishi au nani? Nani? Neema Msonga mtumishi. Hiyo inaitwa Mkuranga Pharmacy, duka la mtumishi wa halmashauri DMO. DMO. Hebu niambie, hii pharmacy iko wapi? Iko huko hospitali?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo pharmacy ipo Mkuranga mjini.
Iko mjini.
Yeah.
Hospitali ya wilaya iko wapi?
Hospitali ya wilaya ipo nje kidogo ya mjini, panaitwa Mkwalia.
Nje kidogo ya mji.
Lakini hapa pa Mkuranga mjini.
Hapa hapa Mkuranga mjini.
Ndio.
Mna pharmacy ngapi private mjini?
Hapa private mjini zipo zaidi ya 200.
Kwa nini mfamasia wako alimwelekeza mgonjwa aende kwenye pharmacy inaitwa ya Neema Msongo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayo malalamiko niliyapata ofisini na
Uliyapata na mimi nishayapata, wala usio na mashaka, na mimi pia nimeyapata.
sawa.
Sasa sikiliza.
Na
Huyu mgonjwa huyu Farida Ali wa Kimbiji ambaye alikuja hapa hospitali kwa ajili ya tiba ya tatizo la mkojo, kutokwa na mkojo. Na wao wanajua wakina mama wanakabili sana tatizo hili. Kila mwezi tunaleta milioni 66 kwenye halmashauri, zinaletwa kwa miezi mitatu mitatu. Lakini pia mna hela MSD, Basket Fund ya mambo ya afya, zote kwa ajili ya kununua dawa. Vifaa vipo. Kwa nini mfamasia huyu hakutoa na vifaa vilikuwepo? Na kumbe wewe ulishapata lalamiko hili. Sasa alafu mpaka leo hajachukuliwa hatua. Unasema hakuna dawa na dawa zipo. Kwa mwananchi huyu unapomwambia akanunue, hebu niambie mabilioni mangapi? Niambie hii inauzwa shilingi ngapi? Mpira wa njia ya mkojo shilingi ngapi?
mpira wa njia ya mkojo unauzwa 3,500.
3,500. Haya, sindano ya mishipa
Sindano ya mishipa inauzwa 1,000.
1,400 hiyo na 500. Kiwembe cha mapasua cha kupasulia 1,000.
1,000.
Elfu ngapi hiyo? 5,500.
Dawa ya kutuliza maumivu wakati wa operation
3,000.
3,000. Jumlisha na 5,500. Mwananchi kutoka Kimbiji atakuwa nazo kwenda hospitali kulipa na atakiwa akafanyia operation. Kwa nini famasia anasema huyu asitibiwe? DMO na wewe ulisikia kuchukua hatua, wewe kaa tu kwanza. Hatuwezi kukubaliana na hili. Huyo mfamasi Edwin upo? Edwin upo? Yupo? Hayupo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hao ndio wanachukua hatua kali. Huu ni uuaji. Watu kama hawa ni hatua kali. Huu ni uuaji. Wewe unajua serikali tunaendesha mfumo, tuko kwenye mswada wa bima afya kwa wote. Hana bima afya, andoa Kimbiji. Huyu mdada huyu ana ugonjwa huo, wewe unamlazimisha akanunue dukani, tena waelekeza akanunue kwa duka la Mkuranga Pharmacy. Kuna nini kati ya wewe na pharmacy? Ukiwa kuna pharmacy nyingi. Kwa nini tusiamini kwamba mgonjwa huyu baada ya kuripoti kwako unaweza kuwa umechukua taarifa unazo za kutakiwa kwa vifaa hivyo, huyu umemtaka akanunue, wewe ukaviweka kwenye benki yako kwenda kupeleka huko kwa msongo. Kamata TAKUKURU, fuatilia hili tena tena kwa kipindi kifupi kweli kweli, sio ile miezi 7, kipindi kifupi. Na masharti ya mtu anayechunguzwa ni yapi? Sheria inasemaje? Anayechunguzwa kwa tuhuma kama hizi atasimama, si ndio? Mkurugenzi huyu asimame. Ndio, huu ni uuaji wa hali ya juu na hatua kali dhidi yake zichukuliwe. Haiwezekani. Wewe bwana nchi atoka Mkimbiji huko unataka nunue vitu vya shilingi 8,500 wakati vipo serikali imenunua na serikali inaleta pesa kila mwezi shilingi 66,000 na tunaleta kwa miezi mitatu mitatu milioni 100 kama na 80 na kitu. Una vifaa vipo, unasema kanunue dukani, unataka kupeleka wapi hivi? Hatuwezi kuvumilia. Kama TAKUKURU endelea naye, alafu tupate majibu ya nini kimetokea kwenye hili. Ndugu watumishi wa umma, nilikuwa nawaambia tu mambo ya hovyo yanayoendelea ambayo huwa hatutaki yatokee kwa sababu tunataka tupate mafanikio kwenye serikali.